Mara. Idara ya uhamiaji mkoani Mara imewakamata watu 21 wanaodaiwa kuwa ni raia wa Uganda na Burundi kwa kosa la kuingia nchini kinyume na sheria. Akitoa taarifa hiyo, kamishna msaidizi wa uhamiaji mkoani Mara, Kagimba Hosea, amesema kuwa watu hao wamekamatwa kupitia operesheni zinazofanywa na idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama.
Tumefanikiwa kukamata raia wa Uganda pamoja na raia wa kutoka Burundi ambao nia yao moja ilikuwa ni kwamba hawa Waganda walikamatwa eneo moja linaitwa eneo la Pwani, eneo ya Makoko, eneo la Pwani Makoko. Ni Waganda watano ambao walikuwa na wameingia nchini wakiwa na boti ambayo ilikuwa nasema wanadai kwamba wamekuja kuchukua mizigo, lakini kati yao hakuna hata mmoja ambaye anaonekana kuwa na hati yoyote ya taifa lake au kitambulisho cha aina yoyote au ruhusa yoyote ambayo inaweza ikamruhusu kwamba anaweza kuingia nchini. Pia tumekamata raia kutoka Burundi ambao kwa kushirikiana na vyombo vingine pia raia hao wa Burundi wako 16. Wana notice za prohibited migrant kutoka Kenya, yani kwamba walikuwa watakikani Kenya wakaondoshwa wakarudishwa. Sasa walivyofika wametumia hizi hizi kama, yani walitumia kama hati ya kufukuzwa mtu, anaitumia kama passport ya amekwenda kwao, wamemgongea tena muhuri kwenye hati hiyo. Anajua kama mtu amefukuzwa, kila mgongea kwenye hati hiyo kwamba arudi tena asafirie. Na sisi kama wahamiaji hatukatai mtu asije nchini, tunapenda wageni waje, lakini wafuate.
Lindi. Ikiwa ni siku ya hitimisho ya semina kwa wawekezaji wa ndani iliyoendeshwa na TIC mkoani Lindi, wawekezaji waliohudhuria semina hiyo wamenufaishwa na mafunzo hayo, hivyo kuongezeka ujuzi na uelewa katika uwekezaji. Wakizungumza furaha yao, wawekezaji hao wamesema.
Kwa majina naitwa Angel Richard Kesi, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi mkoa wa Lindi na ni mfanyabiashara mkoa wa Lindi. Kwa fursa hii ya TIC kufanya seminars kwenye mkoa wa Lindi imekuwa ikileta hamsha kubwa kwa wawekezaji. Mwaka jana tulifanya mara moja na mwaka huu tumefanya mara moja. Leo nimejifunza jambo moja kwamba mwekezaji wa ndani ama mwekezaji mdogo anaweza akawekeza na akapata support kubwa sana kutoka TIC, ikiwa ni pamoja na exemption ya kodi. Na mwanzoni watu wakisikia TIC wanajua ni wawekezaji wakubwa wa billions of money, lakini leo hii wameambiwa kwamba wawekezaji tena wa ndani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia kwa kuwa ametoa kipaumbele kwa wawekezaji wa ndani, kwamba hawa wawekezaji wa ndani hawa wadogo wanaweza kujisajili wakapata fursa ya kutambulika ndani na nje ili wapate wadhamini ambao wanaweza kufanya nao kazi.
Mimi naitwa Bwana John Julius. Mimi nafanya kazi katika kampuni ya Temna, na hii kampuni ya Temna ni kampuni ambayo inajishughulisha sana na uwekezaji wa usindikaji wa yale mafuta yanayoliwa, na pia tunajishughulisha pia na uhamasishaji wa wakulima katika kuongeza tija katika mazao yao, hasa yale ambayo yanahusiana na mazao ya zao la mbegu za mafuta, kwa mfano alizeti, ufuta pamoja na karanga. Na tunafanya kazi katika mkoa wa Mtwara na Lindi pamoja na Ruvuma, ila sasa tumetokea sana katika mkoa wa Lindi, tupo hasa katika wilaya ya Nachingwea pamoja na wilaya ya Liwale. Katika mafunzo haya ambayo tumeyapata leo hapa katika mkoa wa Lindi katika hii hoteli ya Sea View leo hii ambayo yakiendeshwa na watu wa TIC, tumeweza kujifunza na hasa mimi binafsi kwamba kuna fursa pana sana ambayo sisi wawekezaji wadogo wadogo tunaweza kuiweka tukawa kama wawekezaji, na tumeelekezwa mbinu mbalimbali na njia mbalimbali za kufuata ambazo ni za urahisi sana. Na bahati nzuri swala la mitaji limeelezwa na namna gani tunaweza kuipata, na tumejifunza kwamba watu hata wale wanaohusika na masuala ya taasisi za fedha kama mabenki mbalimbali yaliyoko Tanzania, CRDB, TADB na mengine yalihudhuria pia nayo kuja kutoa miongozo ya namna gani ya kuweza kupata fursa hiyo.
Habari za kimataifa. Waziri wa siasa kali za mrengo wa kulia wa Israel ameongoza mamia ya Waisraeli wa Kiyahudi kwenye eneo takatifu linalodhaniwa mjini Jerusalem, huku wengi wakienda kinyume na marufuku ya muda mrefu ya serikali ya Israel ya kuomba sala za Kiyahudi eneo hilo. Ziara ya waziri wa usalama kimataifa Itamar katika eneo la msikiti wa Al-Aqsa unaojulikana kwa Wayahudi kama Mlima wa Hekalu Kumeshutumiwa kuwa kitendo cha uchochezi na viongozi wa Palestina, Marekani, Ufaransa, Umoja wa Mataifa na mataifa kadhaa ya Kiarabu. Akitembea katika eneo hilo akiwa anasindikizwa na polisi wa Israel, Waziri wa Usalama Itamar alisema hatua kubwa imepigwa na serikali katika utawala na uhuru. Kwenye eneo hilo, sera yetu ni kuwezesha maombi ya Wayahudi. Hata hivyo, ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel, Benjamin Netanyahu, ilisema kuwa tukio hilo limeenda kinyume na hali ilivyo. Hivyo, serikali ya Israel kuhusu mlima wa Hekalu haijabadilika. Hivyo ndivyo imekuwa na hivyo ndivyo itakavyokuwa.